Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaendelea na kipindi chetu Mujarabu ambacho kinahusu kuulizana maswali juu ya dini yetu ya Kiislamu, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sira kuhusiana na masuala mbalimbali ya kijamaati. Nipo na wanafunzi wawili wametoka katika matawi haya ya Bariadi. Nadhani nitawapa nafasi pia wajitambulishe wenyewe. Karibuni.
Kwa majina naitwa Juma Masanja, natokea tawi la Mwokozi.
Kwa majina naitwa Ali Lazaro toka Morogoro.
Mashaallah. Juma Masanja pamoja na Ali Lazaro, karibuni sana. Tunaanza. Kwa nini mitume hawatumwi siku hizi kila sehemu kama zamani?
Kwa sababu Allah mtukufu alitaka kufanya dini moja duniani kote. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa na sheria ya mwisho iliyokamilika.
Je, nabii yu sawa na wanadamu wengine?
Naam, nabii yu sawa na wanadamu wengine kimaumbile, hula, hunywa, fariki kama wanadamu wengine.
Je, inawezekana kwa nabii au mtu mwingine yeyote kupelekwa mbinguni na kiwiliwili chake?
La, haiwezekani kwa mtu yoyote kupelekwa mbinguni na kiwiliwili chake, kwa sababu mbinguni hakuna gesi ya oksijeni kwa ajili ya kupumua. Kuna baridi kali hasi sentigredi 250. Mtu anaweza kuganda ndani ya sekunde moja, au kuna joto kama jahanamu. Hivyo mtu anaweza kuishi juu ya mgongo wa ardhi hii tu.
Mashaallah. Makafiri waliposema watamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda mbinguni na kiwiliwili chake, mtume alijibu nini?
Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awajibu, Mola wangu ni mtukufu, mimi siye ila ni mtume tu.
Je, Yesu Kristo anaweza kuishi mbinguni?
La, kiumbe chochote hakiwezi kuishi sehemu nyingine zaidi ya ardhi hii tu, na Yesu naye ni kiumbe aliyezaliwa.
Je, nabii ana dhambi?
La, nabii hana dhambi na ni mtukufu kabisa.
Taja majina ya sura ambazo zina majina ya manabii.
Sura Nuh, Sura Yunus, Sura Ibrahim, Sura Harun, Sura Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.